Things that grieves the Holy Spirit. Praise the Lord. Hallelujah. Na nimesema tufungue kitabu kia Ephesians chapter 4 verse 30 to 32. Bwana asifiwe. Angalia vile maandiko yanasema. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema tuko hapo. Maandiko yanasema, and do not grieve the Holy Spirit of God, whom do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption. Bwana asifiwe. Ati msimuhuzunishe na msimuhuzunishe Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambaye katika yeye mliwekwa muhuri. Bwana asifiwe. Siku gani? Siku ile ya kuokolewa. Kwa hivyo wakati Kristo aliokoa mtu, ndio huo muhuri unawekwa. Bwana asifiwe. Lakini sasa kwa sababu ya mambo yale tunayafanya, Bwana asifiwe, unapata tumeokoka na tunaendelea kufanya mambo mengine yasiyostahili. Unapata muhuri hauwezi kuwekwa. Bwana asifiwe. Mtu anaokoka saa hii, alafu anaambiwa lazima wachane na huyu boyfriend. Anasema mniache nifikirie. Bwana asifiwe. Automatic muhuri haiwezi kuwekwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise nilikuwa ninaombea watu wokovu, nikiombea mtu wokovu, ile kitu naitisha roho. Na hata hiyo ombi ninaiomba, Baba tunaomba uachilie roho. Pea ndugu huyu roho, pea huyu dada roho. Lakini unaona haingii kwa watu. Kwa sababu ya nini? Kuna mambo ambaye watu bado wako tayari. Bwana asifiwe. Na roho huwa hawezi kujilazimisha kuingia ndani mwako. Praise the Lord. Haleluya. Hawezi lazimisha. Ati sasa wacha niingie nikekee hapa nione kama atabadilika. Usiende hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mambo yenye ambayo moyo wako lazima uamue. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaokoka, si maandiko nasema ya kwamba msimuhuzunishe Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Ambaye katika yeye mumewekwa muhuri. Kwa hivyo nataka ushike hili ya kwamba mtu akipokea roho amewekwa muhuri. Mbinguni wakiangalia, Bwana asifiwe, mbinguni tu wakitazama hivi wanaona mtu ambaye ameokoka kabisa. Bwana asifiwe. Ninahubiri hivyo. Siku nyingine mtu aliniambia, Apostle, ukihubiri hivyo sisi wenye tujajazwa tunasikia vibaya. Jaribu kuboresha mahali. Siwezi boresha ndio uweze kujua hii kitu ni muhimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Ukijazwa roho ni muhuri. Hii ni muhuri wa kutoka mbinguni. Pa! Bwana asifiwe. Ni kama birth certificate hapa. Haleluya. Kama ina muhuri, hakuna mahali inakubalika. Bwana asifiwe. Karatasi nyingi za serikali kuna muhuri ile ambayo inaitwa seal. Bwana asifiwe. Wacha hii muhuri stamp yenye ambayo tuko nayo. Bwana asifiwe. Yenye ambayo nawekewa na chifu, nawekewa na nani. Kuna muhuri, kuna siri yenye ambayo inawekwa kwa document. Siri hii inapatikana kwa mali ya serikali, inapatikana kwa passport, inapatikana kwa birth certificate. Haleluya. Inapatikana kwa kitu gani kingine? Mali ya serikali gani? Nini hiyo? Marriage certificate inapatikana karatasi gani ingine? Title deed inapatikana kwa hata death certificate. Hallelujah. Praise the Lord. Seal. Uliza jirani yako, uko na seal ama una? Anasema nini? Na kama hauna ndo unasema useme ati si ni. Na in fact kama wewe unajua vizuri, ouna, usiulize. Wewe ngojea uulizwe. Kwa sababu kwa nini unauliza? Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Mwenye ako naye ndiye anauliza, my brother, uko na siri? Amen. Praise the Lord. Sasa uliza huyu dada kwa karibu na wewe, my sister, uko na muhuri? Muhuri wa mbinguni wa uhakikisho.
Haleluya. Nilihubiri hivyo wakati mwingine mpaka watu wengine wakaanza kulia. By the moment nimemaliza kuhubiri walikuwa wamejazwa na Roho. Walisikia vibaya mpaka wakaona hawawezi kuondoka. Bwana asifiwe. Praise the Lord. We, hata hapo ndio, hapo tukifikia hapo ndio mtumishi wa Mungu anaharibika. Anasema sitaki kusikia mtu yoyote anasema ra ra ra. Hiyo ni mapepo. Anaharibika mara moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hii kitu na mmekuwa siku nyingi mmeidharau. Praise the Lord. Kwa hivyo leo sasa sikia vile ambavyo ni ya muhimu. Praise the Lord. Haleluya. Ati maandiko yanasema kupitia yeye mliwekwa muhuri siku ile ya kufanya nini? Ya kuokolewa. Siku ya kuokolewa, Bwana asifiwe, ni siku ile ya kukiri Kristo. Praise the Lord. Haleluya. Ya kwamba mtu anakiri Kristo. Ukikiri Kristo, praise the Lord, siri yenye unapaswa kuwekwa, haleluya, ni nini? Ni Roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, sasa ninaomba hii season ikienda kuisha, at least watu wawekwe siri. Na Roho ajazengi watu ati unasema ukitaka nijaze niko hapa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wewe unafikiria hata tukienda kutafuta birth certificate za watoto wetu, so unaona tukiishika tunaangalianga hivi uone kama hiyo muhuri iko. Bwana asifiwe. Unakuwa very serious. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine nilichukua pasipoti. Pasipoti yangu ya kwanza nikichukua, nilichukua wakati nilichukua mtu mwingine akaniambia, tulikuwa tunavuka nchi nyingine tukikaribia, akaniuliza pasipoti yako ulihakikisha tusishikwe? Nikamuuliza unasema nini? Akaniambia uliangalia kama iko ni nzuri, iko na tulikaa kabla ya kuingia mali kwa migration ibibitishwe, tuliangalia sana. Bwana asifiwe. Na mimi kwa sababu niliona nisije nikawa na mashida mingi, nilikuwa nimebeba mpaka birth certificate. Na kwa sababu ilikuwa imegongwa kamuli kengine kakusema ya kwamba ilipita kule kwa passport, nilikuwa nimebeba. Nikamwambia kama waamini hii nitaonyesha hii. Akaniambia wachana na hii yenye kwa birth, kuna ingine hapo. Hata driving license zile zetu, Bwana asifiwe. Zamani askari walikuwa wanatusimamisha. Mimi nilichelewa sana kushikanisha nini wanatafuta, kumbe walikuwa wanaangalia muhuri, siri ile ambayo siri yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo this is not a ordinary stamp. Bwana asifiwe. Ndio poste itwi stamp, inaitwa seal. Kwa hivyo Holy Spirit anafinya kitu yenye ambayo inaonekana na mbinguni. Bwana asifiwe. Kama ingekuwa ni ile stamp ya kuwekwa tunaweza kuipanguza, lakini ukiwekwa, Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa watu mara nyingi wakiokoka unapata hawapati hii, Bwana asifiwe, kwa sababu ya vile mioyo yao, praise the Lord, bado kuna vitu inashikilia. Bwana asifiwe. Haleluya.